Nilikuwa na pressure sana. Yaani ilivyofungwa ile goli kwanza niligeuka nyuma. Yaani sikuangalia ile goli, niligeuka nikasema asante Mungu.
Mbona washikaji zako wameniambia kwamba wewe uliondoka, ulikuwa ushaondoka, mechi haijaisha.
Sio kweli, sio kweli. Sijaondoka. Nimekaa mpaka dakika ya mwisho. Naangalia dakika kule, zile dakika naona dakika ya 100. Hatujapata kitu. Kibu anapambana. Kibu anapambana.
Nini shida unafikiri kwenye eneo la mwisho?
Bwana, game tu ilikuwa ngumu. Tulipata nafasi tukashindwa kuzitumia. Game ilikuwa ngumu kiukweli, kiuhalisia. Tunapata nafasi tunashindwa kuzitumia. Umeona? Lakini kocha aliona kwamba kuna makosa pale nyuma, akamtoa Che Malone, akamuingiza Chamu. Alipoingia makosa akarekebika pale nyuma, tukabakiza kule mbele. Umeona? Lakini Mungu akasaidia, tumepambana vya kutosha sana, lakini Mungu amekuwa na pamoja na sisi. Eh bwana, ubaya ubaya tunawafuata kule kule kwao. Bwana.
Ehe. Habari mzee.
Safi kabisa.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri kabisa.
Majina yako nani?
Mimi naitwa Ludovic Peters Chahali.
Mr. Ludovic, kwanza tuambie mechi umeionaje kwanza?
Mechi ilikuwa tamu sana, ilikuwa nzuri sana. Waarabu walitaka kutufanya kama walitaka kutuzubuazubua kidogo, lakini walikuwa hawajui kwamba hii ndio Simba. Na sasa wamekutana na ubaya ubwela. Huu ndio ubaya ubwela, na hawa tunakwenda kuwafunga hata kwao. Tunakwenda kuwafunga.
Unamzungumziaje Kibu Dennis?
Kibu Dennis ni moto, Kibu Denga. Yule ni moto kotea mbali. Ili ni mashine. Yule mtoto anaweza akachezea mpaka hata timu yoyote duniani Kibu Dennis anachezea. Yule hata Manchester anacheza, Manchester City anacheza, ukimpeleka timu yote duniani anacheza.
Oya njoo njoo, na umefanana na Wesu mwanangu. Bana umetoka Gauteng Province.
South Africa moja kaka.
Eh bana tuambie kwanza mambo vipi?
Eh bwana, kama kawaida mwanangu.
Uko poa?
100% na furaha kama zote. Unaona ulikuwa unasemaje?
Majina nani kwanza niambie?
Naitwa Sam Kumalo aka Sam Gogozi hapa. Gauteng moja, South Africa moja hiyo. Sauzi mpaka Bongo kuicheki mnyama kwa gharama yangu mwenyewe. Mfia timu babu, una jingine kuniambia kaka?
I say kwanza tuambie mechi umeionaje?
Mechi kipindi cha kwanza tuliwachukulia poa wa jamaa. Baada ya kufanya mistake za hapa na pale, mwisho wa siku watu wakakaa wakatulia bila pressure, tukasawazisha. Baadaye kipindi cha pili kocha akajua wapi kuna upungufu, akatoa mtu akaingiza mtu, umeona matokeo yake. Kibu mwenyewe kwanza akatuinua. Yeah.
Unazungumziaje sasa kwa ujumla kiwango cha timu kimeanza kuimarika ama tayari kimeishaimarika?
Kiwango cha timu siku zote ya Simba kiko juu baba. Ndio maana Simba ya vijana sio ya wazee. Anatoka mtu anaingia mtu baba. Wewe si unaona mwenyewe pale? Kampa kachukua kampa. Si umeona mwenyewe? Au unaonaje baba? Si umeona lakini mziki?
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.